Lakini pia tusiache kuzungumzia ubora wa mchezaji ambaye anakuja kwa kasi zaidi, striker Mpumelelo Prince Dube. Tumemwimba Pacome vya kutosha, tumemwimba Max Nzengeli vya kutosha, lakini wale sio mastriker. Dube amekosa magoli mengi sana kwenye ligi. Leo hii Yanga ina furaha kwa kuwa na pointi 3 kwa sababu ya Dube. Tuweke viungo waliokuwa wengi mechi ya kesho, lakini tumwache Dube akae pale mbele. Wakifanya makosa, ikipatikana nafasi moja, yule ni striker, ni key striker nambari 9. Wakifanya makosa, basi ana uwezo wa kukuofa goli na kuwatengenezea mlima mkubwa zaidi katika mechi inayofuata ama katika kumaliza mechi hiyo. Ikitokea kwamba tunaweka wachezaji kama kina Boyeli, tumewaweka, lakini wamekuwa hawatuofi magoli ambayo tumekuwa tukiwategemea. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nilikuwa na shauri tu kwamba mechi ya kesho inaweza ikawa nyepesi, ina maana kwa kupata matokeo, si kwa wepesi kwamba kucheza. Inaweza kawa nyepesi kwa maana ya kupata matokeo, lakini kwa kujituma sana na kwa mbinu kubwa sana zikitumika. Ushauri wangu ni kwamba Prince Dube awepo pale mbele, lakini zaidi ya hapo wawepo wachezaji wenye kaliba ya viungo kukaba na kuuchezea sana mpira, kugonga pasi za hapa, za karibu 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 karibu, unarudi nyuma karibu karibu na kwenda mbele karibu karibu. Ikipatikana nafasi, piga kaunta moja ndefu kama ilivyopigwa juzi, basi Dube anaweza kukimbia na kucheza. Nafasi hiyo alikuwa anaweza kuimiliki Mzize, lakini Mzize sasa ni majeruhi. Mtu pekee ambaye anaweza kainusuru Yanga ni Dube kwa sasa. Lakini zaidi ya wachezaji wengine hawa, ukimweka Boyeli anaweza sio mkabaji, sio mhangaikaji uwanjani, kwa hiyo atakusababishia wewe kwenda kuanguka kwenye mechi hiyo. Na shauri Mpumelelo Dube akae pale mbele, nambari 1 Didier Diarra, mabeki wale Job na Baka wawepo pale, lakini Aziz Andabwile anaweza akacheza mechi hiyo pia, akaleta ladha iliyokuwa nzuri zaidi. Sio kukurupuka tu kushindana basi kwenda kushinda kwenda kushinda kwenda kushinda. Unaweza kati na kwenda kushinda ukapishana na mpira ukaja ukafungwa wewe. Umeona jinsi Simba ilichotokea. Anthony Mligo alikuwa anakwenda kutafuta goli, akachezewa rafu ambayo refa hakuiona kama ni rafu kuhitajika kupigwa kipenga cha mpira wa adhabu. Mpira ule ukaja kwa kasi na kuadhibiwa, akapitia nafasi yake ile ile, yeye akata anakwenda kushambulia, kiwembe hicho kitumia kwenda kutaka kuwanyoa wenzake kikatumika kile kile kunyolewa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa mpira wa kesho wacheze kwa tahadhari, hata ikitokea sare ni ushindi mkubwa kwa Dar es Salaam Young Africans. Hata wakipata sare mechi hii, basi kwa wao ni ushindi mkubwa, kwa maana katika mechi mbili za nyumbani wanatakiwa watafute pointi 3, wakatafuta tena pointi 2 ugenini, au hata moja. Ukija kumaliza na moja tena nyumbani, tayari amesharuka hatua ya group stage, anaingia robo finali. Kubwa zaidi, ahakikishe anachanga karata zake vizuri, anatoa hesabu zake vizuri. Mechi ya kesho aitafute hata sare, kama atashindwa atakosa ubingwa. Lakini zaidi nizungumzie pia mechi ya Jumapili ya Simba Sports Club. Ametoka kupoteza mechi ya kwanza nyumbani. Simba Sports Club anakwenda ughaibuni kucheza mechi yake ya pili katika mazingira mapya kabisa. Tukumbuke Simba hii haijashinda mechi hata moja hapa nyumbani katika klabu bingwa kuanzia hatua ya mtoano mpaka leo hii. Lakini kwa nini wako makundi? Ni kwamba walikuwa wanawaadhibu watu huko huko ugenini. Na mimi nina imani kubwa kabisa Siku ya Jumapili wana Simba wanakwenda kuipokea timu yao pale uwanja wa ndege wakiwa na matokeo, wakiwa na ushindi, kwa sababu hata ushindi waliopata mpaka wanaingia makundi hawakushinda nyumbani. Na hii sisemi kwamba basi ndio mwisho Simba hawatakaa washinde tena nyumbani. Hapana. Simba amepoteza mechi ile, ni mchezo, lakini ana uwezo wa kupata matokeo pia ugenini, na mwaka huu amedhihirisha hilo kwamba uwezo huo ni mkubwa na anao. Ndugu zangu wana Simba, niwatie hamasa, muendelee hamasa, muendelee kuisupport timu yenu, kwa maana kwamba inaweza kwenda kufanya maajabu makubwa kwenye medali za soka hapa ya Afrika Mashariki. Na unapozungumza Simba ndio timu bora Afrika ya Mashariki. Unapozungumza Simba ndio timu bora ya pili kusini mwa jangwa la Sahara. Ikitoka Mamelodi Sundowns anafuata Simba. Ni klabu ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ninamaanisha nini? Sio timu ya kubeza hata kidogo. Imekuwa ikionyesha hilo, imekuwa ikifanya hayo si mara moja, na hii mwaka huu tena anakwenda kurudia kufanya maajabu yale yale. Simba anakwenda kumfunga mtu ugenini, anakuja kumchapa tena mtu hapa nyumbani, anaondoka na pointi 6. Baada ya hapo kinachofuata ni cheleko cheleko.
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर।